Dunia ya sasa inatoa uhuru mkubwa sana kwa watoto. Ukilinganisha na dunia iliyopita, dunia ya sasa inataka watoto wawe na uwezo wa kutoa maamuzi yao, uwezo wa kufanya chaguzi mbalimbali, kusema nini wanataka, kusema nini hawataki. Kwa hiyo wazazi wengi kwa sasa wanajaribu kuendana na hiki kitu kwamba wasikae nyuma, wasibaki nyuma, wahakikishe kwamba wanasikiliza sauti za watoto wao, wahakikishe wanasikiliza maamuzi na chaguzi mbalimbali za watoto wao. Lakini kuna mambo ambayo binafsi napenda nipendekeze wazazi tuyazingatie endapo tunaendelea kuwapa watoto uhuru wa kufanya maamuzi na kufanya chaguzi mbalimbali katika maisha yao. Kwa majina naitwa Justine Kakoko, ni mtaalamu wa elimu na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na elimu na malezi ya watoto. Leo nataka tuangalie mambo matatu ya kuzingatia unapompa mtoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali katika maisha yake. Jambo la kwanza kabisa ambalo mzazi ni muhimu ulizingatie ni kwamba watoto hawana uzoefu, maarifa na taarifa za kutosha. Binadamu anafanya maamuzi na chaguzi mbalimbali kutumia hivi vitu vitatu: uzoefu, experience. Namba 2, maarifa, knowledge ulionayo juu ya kitu husika. Namba 3, taarifa kiasi gani unazo juu ya kitu husika. Hivi vitu watoto hawana kwa ukubwa. Ndiyo, sikatai kwamba kuna baadhi ya watoto wanaweza wakawa na hivi vitu, lakini hawana hivi vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo tunapowapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi, tujue kwamba hivi vitu hawana kwa ukubwa na wanahitaji mwongozo. Kwa hiyo tuwape nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali, lakini tusisahau kwamba bado wanahitaji mwongozo wetu sisi, kwa sababu sisi tuna hivi vitu vitatu. Tumefanya vitu vingi, hivyo tuna uzoefu wa kutosha katika mambo mengi. Pia tuna maarifa ya kutosha, tumejifunza juu ya vitu vingi. Hauwezi ukajilinganisha na mtoto mdogo maarifa, hata kama hujifunzi sana. Umri wako tu, tunasema umri ni chanzo cha maarifa. Uwepo wako tu duniani kuna vitu unafahamu kuzidi mtoto wako. Sasa ni muhimu ukajua kwamba ili mtoto aweze kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali sahihi na zenye mwongozo mzuri, ni muhimu sana tukahakikisha tunawapa mwongozo, kwa kuwa hawana hivi vitu vitatu kwa ukubwa. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana ukazingatia mzazi unapompa mtoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali ni kwamba watoto huchagua mambo yanayowafurahisha na mambo mepesi, sio mambo muhimu. Mara nyingi sana wazazi wanaingia katika mkumbo wa kuwapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi juu ya mambo ambayo obvious mtoto atasema hapana au mtoto atasema ndio. Kwa nini? Watoto wanapenda vitu ambavyo vinawafurahisha. Watoto wanapenda vitu ambavyo ni rahisi kwao. Obvious, tunapofika na tunapowapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi, wao watakimbilia kitu ambacho ni rahisi, wanakipenda au kinawafurahisha. Unakuta mzazi anasema kwamba mtoto amesema hataki kujifunza, labda let's say kusoma, kwa sababu ndio kitu ninachokifanya mara nyingi na watoto. Unasikia mzazi anasema mtoto kasema hataki kujifunza kusoma, kwa hiyo anataka jioni awe anapumzika. Au mtoto anasema apendelee kusoma usiku, na mzazi anasema kwamba ni kitu okay mtoto awe na chaguzi na maamuzi katika vitu mbalimbali. Unaona? Lakini ukimwambia mtoto huyu atizame television hata kwa masaa 10 atatizama. Ukimwambia akacheze hata kwa masaa 20 atacheza. Lakini inapokuja kwenye mambo ambayo hayawafurahishi, obvious mtoto atachagua kitu ambacho kinamfurahisha zaidi kuliko ambacho hakimfurahishi. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapowapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali, tuzingatie hili. Siku zote mtoto hatochagua kitu ambacho hakimfurahishi. Atachagua kitu kinachomfurahisha na atachagua kitu ambacho ni chepesi kwake au amewahi kukifanya in the past, kwa hiyo anakiweza tayari. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana mzazi ulizingatie ni kwamba watoto hawaangalii matokeo ya kesho, wanaangalia matokeo ya muda huo huo.
Kwa hiyo wewe mzazi ndio unajua kwamba endapo mtoto ukimbana aweze kujifunza kusoma, endapo ukimbana mtoto aweze kujifunza kutumia lugha mbalimbali, endapo ukimbana mtoto aweze kuweza kutengeneza tabia ya kujenga tabia ya kupenda kujisomea vitabu, kwamba itakuwa na matunda na matokeo kesho. Wewe ndio unajua, lakini yeye hafahamu. Kwa unapomwambia afanye uchaguzi, yeye atafanya uchaguzi kuendana na nini kipo kwa sasa, nini atapata sasa, sio nini atapata kesho. Kwa hiyo maamuzi na chaguzi mbalimbali, sisi kama wazazi tunafahamu kwamba lengo la maamuzi na chaguzi mbalimbali ni kuwafanya watoto wawe na kesho njema. Sisi kazi yetu wazazi ni moja, kuwaandaa watoto wawe na kesho njema, aidha njema kuzidi ambayo tuko nayo sisi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo sisi tutayafanya kama wazazi ni lazima tujue yatalenga kujenga kesho za watoto. Watoto hawajui kesho zao kwa ukubwa. Kesho zao watoto wanaweza wakaja kuzijua baadaye, lakini tusiwanyime ubora wa kesho zao kwa kuwapa nafasi ya kufanya kila maamuzi, kila kitu. Tuseme kwamba tu dunia ya sasa inataka watoto waweze kufanya maamuzi na chaguzi zao wenyewe, hata katika vitu ambavyo tunajua vinaenda kuwa na kuharibia kesho yao wao kama watoto, kesho yao kama watu ambao watatakiwa kwenda kuanza kujitegemea. Kwa kutoa wito juu ya uzingatiaji wa haya mambo matatu, sio kwamba nataka nafasi ya watoto kufanya maamuzi na chaguzi iondoshwe. Hapana. Hoja yangu kubwa hapa ni kwamba tuwape mwongozo watoto wanapokuwa wanafanya maamuzi na chaguzi mbalimbali. Tusiamini kwamba kwa kuwa dunia inaelekea huko, watoto wapewe nafasi kamili kufanya maamuzi na chaguzi, kusema hapana hata kwenye vitu ambavyo ni muhimu kwao, au kusema ndio hata katika vitu ambavyo vina madhara kwao, na tuwaachie. Tuwe na uzingatiaji wa hivi vitu vitatu ambavyo nimevieleza. Kwa nini? Sisi wazazi kazi yetu ni kutoa mwongozo. Wazazi tuna uzoefu wa kutosha, wazazi tuna maarifa ya kutosha, wazazi tuna busara ya kutosha, wazazi tuna taarifa za kutosha. Kwa hiyo tunaweza kuwaongoza watoto vizuri badala ya kuwaachia tu waende mbele peke yao. Sisi tuna haja ya kutoa usimamizi. Watoto wafanye maamuzi ndio, watoto wafanye chaguzi mbalimbali ndio, lakini tuwe nyuma yao. Tuwe nyuma yao kusema ndio, hiki unaweza ukafanya kwa sababu hii, ndio, hapana, hiki hawezi kufanya kwa sababu hii. Tusiseme tu ndio katika kila maamuzi ya watoto, tutakuwa tunawapoteza. Binafsi natoa wito kwamba kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali kwa mtu yoyote yule, mtoto au mtu mzima, kuna kuzwa na kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nafasi watoto kufanya maamuzi na chaguzi mbalimbali, tukijua kwamba bado hawajakamilika, wanahitaji mtu nyuma yao kuweza kuwaongoza endapo watafanya makosa mbalimbali. Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Kwa majina anaitwa Justine Kakoko. Usisite kusubscribe, kushare na kucomment ili tuweze kujua mambo gani unawaza na tuweze kubadilishana mawazo. Karibu sana. Asante na kuwa na siku njema.